Azimia kwenye kikao chetu cha kamati ya usalama ya wilaya kwamba tutafute namna yote inayowezekana, popote pale tunaweza kupata resources kidogo, kupata kwa kwetu kwenye mfuko wetu kidogo, kujibanabana na msaada pale na pale, basi tukaweza tukapata vitu kidogo ili tuje tusaidie kituo hiki.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Tunajua mnafanya kazi kubwa sana ya kuwalea watu wetu, watu wenzetu hawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tufikiri kama ambavyo tuliwahi kufanya huko nyuma, tuongeze na leo tena.
Mm. Yeah.
Nafikiri sio mara moja tumesha kuja hapa kutoa.
Ah, sio mara moja.
Huyu bwana aliwahi kuja kuniwakilisha hapa kuja kutoa msaada fulani, na mimi niwahi kuja kutoa msaada.
Ni kweli. Ni kweli.
Ule msaada sio wa kwangu mimi, ni msaada wa ofisi ya mkuu wa wilaya au tuseme msaada wa serikali, kama tunavyotoa kwenye vituo vingine vile kile ya kulelea nani, kuwahudumia wazee wasiojiweza pale, pamoja na hii.
Mm.
Kwa hiyo chochote kinachopatikana sema ngoja tukasaidie kuunga mkono juhudi za ninyi kama taasisi isiyo ya kiserikali, lakini inayebeba jukumu zito sana la kuhudumia watu wenzetu ambao wamepata upungufu fulani, ili wasijisikie kwamba wao ni tofauti, wajione kama watu wa kawaida kabisa kabisa.
Yeah. Wakawa.
Na sasa tumeleta hii nani leo vimekuwa kama vya tofauti kidogo.
Mm.
Wakati mwingine tunaleta mchele, tunaleta nini, leo tumeamua kuleta unga wa lishe.
Wow.
Lishe. Sasa nafikiri huu utatumika sana kwenye mambo ya kutengeneza uji wako waweze kunywa, lakini huu unga wa lishe bora huu una virutubisho vingi, tunaamini kwamba unaweza kusaidia kama additive, kama nyongeza kwenye milo yetu, milo yao, ili afya zao ziendelee.
Mm.
Ni kidogo, sio kikubwa, ni kidogo, lakini tunasema tunataka tufanye mambo mawili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Moja, kama serikali kuchangia katika juhudi zenu, lakini vile vile kama serikali kuchochea watu wengine watakaoona jambo hili na wenyewe waone kupo muhimu, kama wanaweza.
Yeah.
Kuna watu wana uwezo wao, Mungu aliwajalia, wengine matajiri, wengine nini, wakiona wameguswa kama sisi kama ofisi tulivyoguswa, basi watusaidie, waunge mkono juhudi zenu, waunge mkono juhudi za serikali. Lakini sote tunasimama kwenye hisia za Mheshimiwa Rais wetu ya kutaka Watanzania wote bila kujali tofauti zao za maumbile na afya zao, wote wajione wanaishi katika Tanzania huru, Tanzania yenye amani, Tanzania yenye raha, Tanzania watu wanaopendana, Tanzania watu wanaojaliana katika mahitaji yao.
Mm. Mm.
Tunafanya hivi tukitembea katika hisia za rais wetu.
Leo hii tulikuwa tunaangalia tunakanyaga wapi, ile watoto wameongezeka sana. Tulikuwa na watoto 200 wenye walishi, lakini tukapruni mpaka tukapata hao 100. Leo tena tukapruni tena mpaka tukapata 60. Lakini watoto wako kwenye hali mbaya sana. Mpaka anafikia umri kama huu, ina maana mzazi kupitia juhudi za YDCP na yeye mwenyewe tumepambana kwamba hata kama kidogo ulicho nacho, hata kama ni matembele, lakini unamlishaje yale matembele yako. Kwa hiyo mlichotupa hiki si kidogo, ni Mungu amewaleta, kwa sababu mko ndani ya muda na wakati ambao programu zetu ziko hivyo. Kwa sababu tu ya ugonjwa tunashindwa kuwakusanya, kuwaambia habari ya hii lishe. Lakini sambamba na hilo tukaamua kutoa, pamoja kwamba hatuwezi kuwakusanya, tukaamua kutoa vipeperushi kama hivi mkuu, ili akiwa nyumbani kule kule hata mama anaweza akamwambia mtoto wake asijisomee kwamba inasababisha nini, angalau vitu vichache tu hivi tumetoa kabisa katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni zile zile ambazo mbinu za kufundishia, lakini watoto wenye ulemavu wanakuwa na shida kuelewa, kwa hiyo tunapitia wazazi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana madamu pamoja na ofisi yako mkuu wa wilaya. Najua unatukumbuka kila saa na kila wakati tunapopiga hodi unatupokea. Pia ndugu yetu pale alikuwa akija tu basi hata jamii inakuja. Mpaka sasa hivi mmeambukiza jamii inaleta vitu.
Sawa sawa sawa.
Nakwambia kuna nguo zangu zinanibana, kuna viatu vyangu hapa, kuna mabegi ya nguo tunawagawia vijana na wazazi wao.
Okay.
Kwa kweli Mungu awabariki sana wilaya ya Tanga na mkoa wa Tanga na mheshimiwa mkuu rais wetu, Mungu awabariki sana.
Asante. Na Samia. Amina.
Msisahau kwamba hata ugonjwa akiambukizwa mtoto mmoja mwenye ulemavu, jamii tutaambukizwa.
Na sawa kabisa.
Na sasa unaokota makopo, tunashindwa tunawafanyaje? Kukusanyika tumekatazwa, lakini wanakaa nyumbani wanashindwa kupata shilingi 200. Hapa alikuwa anakula chakula cha mfadhili, lakini nyumbani mama anakuwa yuko busy kwenye kazi, mtoto anabaki nyumbani, mlemavu wa akili kukaa nyumbani ni issue kubwa. Kwa hiyo anaokota okota makopo, kimaliza pale atajisugua huku, atakula vitu vya chini pale.
Kwa hiyo ni Mungu tu anawalinda. Kwa hiyo tuombee sana ili gonjwa kwa kweli liondoke. Nashukuru sana kwa zawadi hizi.